Bunge ndio litapitisha sheria, lakini sisi kama serikali tumependekeza kwamba hili suala liwe ni lazima. Lakini ulazima wenyewe, na ndio maana sasa hichi nimeomba kuongea na nyie wanahabari, hakuna Mwatanzania atakamatwa, atafungwa, atalipishwa faini kwa kutokuwa na bima ya afya. Hakuna hicho kifungu. Lakini tunawapataje Watanzania ambao hawaumi wajiunge na bima ya afya? Ndio maana tumependekeza kuifungamanisha na baadhi ya huduma. Kwa hiyo
Aidha, Waziri Ummy amesema dhamira ya serikali ni kuona wananchi wanapata huduma za afya bila ya kikwazo cha fedha, hivyo kusisitiza kujijengea utamaduni wa kulipia kidogo kidogo pasi kusubiria ugonjwa.
Mwananchi tu wapime, kwa sababu huwezi jua nani kaagana na Mungu kwamba utaumwa. Sasa unapiga mahesabu, niumwe nilipe CT scan 200,000 au nisiumwe nilipe tu 50,000 ya bima ya afya.
Kisha akaweka bayana huduma zitakazopatikana kwenye bima ya afya kwa wote na mikakati ya serikali katika kuhakikisha wananchi wanapata elimu ya bima.
Madaktari wangu wako hapa, walichoniambia ni x-ray machine, CT scan na ultrasound. Ni hivyo vitatu. Nataka kuwaahidi Watanzania kupitia kwenu wanahabari, tutaweka nguvu kubwa kwenye elimu, tuwaelimishe na kuwahamasisha wananchi umuhimu wa kuwa na bima ya afya.
Iwapo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litapitisha mswada huo wa bima ya afya kwa wote, utekelezaji wa sheria hiyo unatazamiwa kuanza ifikapo Julai mwaka 2023. Katika hatua nyingine, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema serikali imejidhatiti kuhakikisha elimu ya magonjwa yasiyoambukiza inawafikia wananchi ili kupunguza vifo vingi vitokanavyo na magonjwa hayo.
Tunapoteza Watanzania takribani 130,000 kila mwaka kutokana na magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Sisi Wizara ya Afya tunataka ikiwezekana kila siku au kila wiki kila mwenye laini ya simu apate ka ujumbe tu, vipi, jali afya yako, know your numbers, jua namba zako, ili tuweze kuokoa maisha ya Watanzania.
Educate our populations, our children to exercise more, not to take drugs, to be able to eat healthy diets so that we can prevent the early onset of disorders like hypertension, like diabetes.
Waziri Ummy amefungua mafunzo ya siku 5 ya magonjwa yasiyoambukiza kwa nchi za Afrika iliyowakutanisha wataalamu mbalimbali wa afya kutoka nchi 30 barani Afrika. Emmanuel Samuel, TBC, Dar es Salaam.